Kwa majina naitwa Dali Manywele, ni shabiki mwanachama wa Yanga.
Ndio.
Lakini ningependa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anaifanya Yanga inazidi kuishi na Mwenyezi Mungu anaifanya sisi tunazidi kuwa na furaha miaka yote.
Ndio.
Tumekuwa tunapigwa mawe, tunatukanwa, tunasemewa vibaya, muona, lakini sisi ni wavumilivu. Kwa sababu gani? Tunaamini timu yetu, tunaipenda timu yetu na tuna imani na timu yetu, kwa sababu tuling'atwa na mbu. Nikizungumza tuling'atwa na mbu kwamba tulikuwa ugenini, Silver Strike alitotea kutokana na mistake ambayo ilitokea tu ndogo, lakini haimaanishi kwamba tumepoteza indirect.
Ndio. Ndio.
Lakini focus yetu kubwa kuhakikisha kwamba kesho Jumamosi kuanzia saa 4 milango itafunguliwa pale Benjamini na itafungwa mishale ya saa 8 kama alivyosema semaji letu. Ukiwa mwanachama au shabiki yoyote wa Dar es Salaam Young Africans, naomba popote ulipo, hata kama labda utakuwa hujanywa chai asubuhi, pale kutakuwa kuna supu, kutakuwa kuna pilau na kutakuwa na maji ya GSM ambayo utakunywa, unatakaisha koo lako kwa utulivu.
Ndio. Maji GSM.
Lakini yote kwa yote, na nizungumzie mpira, nazungumzia soka la kesho.
Yeah.
Sisi wananchi wana Yanga, cha kwanza tukipenda kumshukuru GSM kwa kujitoa kununua tiketi zote kuanzia VIP A, VIP B mpaka mizunguko na orange, kuhakikisha mashabiki wowote popote, kama unakaa Mbeya, unakaa Mwanza, unakuja kwa wakati. Hivi ninavyoongea hapo, kuna mashabiki nimeongea nao baadhi wanatokea Bukoba, wako Mlandizi sasa hivi, umeelewa?
Yeah. Ndio.
Na unavyojua Bukoba kuvuka mbali, lakini kwamba ni nini? Ni uchu na ndegedege la kuja kutoa hamasa ya kutosha ndani ya timu yao ya Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Malengo yetu ni nini? Malengo yetu kuhakikisha kesho, siku ya kesho tunachukua pointi 3 na magoli yasiyopungua chini ya 6. Kwa nini nazungumza hivyo? Unajua wale Silver Strike naweza nikasema ni wageni wa mashindano. Kama ukiangalia kocha leo kwenye place alikuwa anaongea huko anatetemeka. Kwa nini alikuwa anaongea anatetemeka? Kwa sababu anaona kuna watu ambao sijawahi kuwaona Tanzania hii. Mnaelewa?
Ndio.
Kwa nini? Kwamba kuonyesha kwamba sisi ni wakubwa, kuonyesha kwamba sisi tuling'atwa na mbu na kuonyesha kwamba kesho ushindi ni muhimu. Pointi 3 na magoli yasiyopungua zaidi ya 6. Kwa nini? Yaani unajua Simba ukimgusa zile ndevu zile, yale masharubu, anakuwa anawaka afu anageuka kushoto kulia, huyu ni nani?
Yeah. Ndio.
Anataka nini? Ndio sisi tulivyo Yanga. Kwa nini nazungumza hivyo?
Ah.
Kwamba sisi malengo yetu kuhakikisha ile midomo midomo ile ya watu ambao wasio kuongea vizuri, ile midomo midomo michafu michafu tunaifunga yote. Umeelewa?
Ndio.
Kwamba tunaonyesha kwamba sisi ni wakubwa na sisi kama tusomeki hivi. Kwa nini? Kesho mtakuja kuona pila sambusa nyama nyama. Unajua ukikata sambusa ile ukipasua kuna zile nyama nyama zinafanya fanya hivi zile. Umeelewa? Ndio kesho tutakuja kuona pila ndio ile. Mtashangaa kwa nini? Wanasema oh, sisi tumemfukuza kocha. Unajua katika timu kuna mambo yanatokea of course. Kuna ukiona kitu hakiko sawa lazima urekebishe ili mali baadaye isije kuwa tatizo. Unajua kuondoka kwa kocha kwamba haitotuathiri sisi kwamba tutashindwa kufanya vizuri, hapana. Kuondoka kwa kocha ina maana tumetengeneza gepu nyingine kufanya mashabiki na wanachama wajisikie amani, kwa sababu wanachama na mashabiki ndio wanafanya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans unazidi kukua na kupanuka kimataifa.
Uwezo wako.
Liko nje ya uwezo wangu, hilo ni naweza nikaachia uongozi wa Yanga kwa sababu uongozi wa Yanga uko pale kwa ajili ya kila mmoja na kamati yake, unaelewa. Mimi ni shabiki, nitazungumzia ushabiki wa mpira na nitazungumzia soka la kesho, sawa. Au mambo mengine nitaachia viongozi kwa sababu wao ndio wenye maamuzi na wao ndio wanajua kitu kingine wanachokifanya. Sisi tunafuata wanachofanya wao, lakini na sisi tuko kwa ajili ya kuitetea timu yetu, na sisi tupo kwa ajili ya kushangilia timu yetu, na sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha Dar es Salaam Young Africans tunavuka kwenye hii hatua ya nini ya kwa kishindo. Yani niko na kakangu kubwa kwa sababu yeye ni professional na anaelewa mpira jinsi ulivyo. Sisi kama nilivyozungumza awali, sisi tunabezwa kwa sababu ukiangalia kiupande fulani kuna watu wapo kwa ajili ya kuharibu brand ya Yanga, lakini naweza nikasema kitu kimoja kama nilivyosema awali, tunahakikisha kesho midomo michafu, midomo yenye maji maji ambayo hayaeleweki, midomo ambayo yanilio, kesho mnakuja kuangalia boli, sambusa, nyama nyama.
Ndio.
Nimesema sambusa ukifanya hivi nisikilize ngombe kitu kimoja. Kama ukiangalia Yanga kuna wachezaji karibia 9 kucheza. Sio kama Mangilo kwa majeruhi, isipokuwa kilikuwa kipimo cha nini? Kipimo cha imani. Mnaelewa? Kwa hiyo ndio maana nikasemaje, kama mliangalia kwenye place ya leo, kocha wao na kapteni wao walikuwa ni dhohofu. Yaani ni watu ambao unaona kabisa hawajiamini. Kwa nini? Kwanza akiangalia kishindo cha waandishi walivyokuja kwa wingi, akiangalia mashabiki ambao tumekuja kwa wingi, ambao wenye hamasa ya kutosha. Sasa kwa umati ule taifa, mashabiki zaidi ya ngapi bwana?
65,000. Hebu niambie, eh?
Mtajaza uwanja?
Of course lazima kujaza, kwa sababu hebu niambie mwenyewe mkurugenzi mwenyewe engineer mwenyewe nani JSM mwenyewe kanunua tiketi zote kama unazungumza kuanzia VIP A, VIP B mpaka VIP C na mzunguko. Watu waje, ndio maana akasemaje, hata kama wewe una ndugu yako si kesho ana sehemu ya kwenda, mwambie aje kwenye kisima cha burudani, mwambie aje Taifa, mwambie aje kuangalia boli sambusa nyama nyama, boli ambayo inatiririka. Yaani kama wanaita ile vanilla ukinywa ile inafanya fanya hivi kidogo ile, ndio kama Yanga. Sisi haturopoki, sisi tunazungumzia mpira wa Tanzania.
Sehemu gani unaomba iboreshwe zaidi kwenye mechi ya kesho kaka?
Nikisema sehemu gani iboreshwe, na ndio maana nikasema awali kwamba sisi Yanga tuna kikosi kipana. Sisi Yanga wachezaji wote ambao wanacheza ndani ya Yanga ni wachezaji wenye uzoefu na wachezaji ambao wana experience. Yaani kukaa nje sio kama hujui, kukaa nje ni kupishana, kwa sababu mpira una wachezaji ambao ni 11, si ndio? Mnaelewa, washabiki wa 12 ni sisi mashabiki. Sawa. Kwa hiyo kutokana na uzoefu wa mwalimu, kikosi chake atachokipanga mimi na imani nacho, mnaelewa, na ninamwamini na naiamini timu yangu kwa uwezo uliokuwa nao. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo ni Ijumaa, tumeanza dua leo mapema. Najua kuna misekule inapita pita kufunika funika, lakini sisi inshallah nikitoka hapa naenda zangu msikitini, naenda kuisolea timu yangu, naenda kuiombea dua timu yangu, panapo majaliwa inshallah kesho Jumamosi naomba hali ya yoyo kama hivi. Mnaelewa, atapigwa mtu mpaka achanganyikiwe na hapa mimi nilikuwa wapi. Ushakuwa kuna mtu anadegedege anafanya fanya hivi anaeleweki. Ndio sisi wana Yanga tulivyo. Mimi naweza nikasema mtani wangu tukona kanichokoza. Umeelewa? Kesho pointi 3 na magoli yasiyopungua chini ya 6. Kwa nini nazungumza hivyo? Brother, nina kikosi kipana. Ukimwacha tu huyo Pacome, kuna mtu anaitwa wanamuita nani yule? Goldoza. Goldoza unajua nani?
Budoza ndo nani?
Unamjua Goldoza nani?
Ni msimjui huyo.
Clement Mzize the Beauty. Hakuwepo, lakini kesho anaanza. Jamani.